Warahmatullahi wabarakatuh. Nianze kwa kushukuru ndugu zangu wote wametangulia kwa maneno yao mazuri, mashehe kwa ujumla. Nitumie fursa hii kuwashukuru vijana wangu wameandaa kikao hiki kikubwa. Kikao hakilingani na umri wao, hakilingani na umri wao, na hii ni moja miongoni mwa kheri tunazo ndani ya mji wetu. Hivi ni vikao, ukitazama maandalizi ya wengine, ndevu zimekwisha geuka rangi, wazee, watu wazima. Nyumbani hapa vinaandaliwa na vijana wadogo sana. Nimemkuta kijana hapa anazungumza, ambaye ndiye mmoja katika viongozi wa maandalizi haya, anatoa neno la ufunguzi, jambo ambalo linaridhisha sana. Mwenyezi Mungu aridhishe, awadumishe vijana wetu kwenye taa inshallah taala. Pia nikushukuruni ndugu zangu mliohudhuria, wake kwa waume, katika kikao hiki kikubwa kizuri. Tumefunikwa na malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Mtume akasema wadhakarahumullahu fi man inda, Mwenyezi Mungu anakaa kiwataja kwake kule. Mwenyezi Mungu kwa viumbe ambao wako naye, tazameni waja wangu wamekaa, kuna mwenye hajajua saa 6 anaiendesha vipi, lakini kakaa kwa ajili yangu. Mwenyezi Mungu kila mmoja kati yetu inshallah amkutanishe na ibada hii kwenye mzani wa mema yake siku ya Kiyama. Ndugu zangu, katika vikao kama hivi tukae tukitafakari, ni neema kubwa, neema kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kujikuta mtu bado una fursa hizi za kudiriki vikao kama hivi. Ramadhani ndiyo hiyo imezungumzwa hapa, Ramadhani, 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 Ramadhani inakuja, lakini nani anaweza kuinua mkono akasema nitaidiriki Ramadhani? Ngumu shekhe wangu, ngumu kuidiriki Ramadhani. Kuna wale ambao kabla ya Ramadhani, kesho Ramadhani takwenda Mbanda, tunakwenda kuzika kesho Ramadhani shekhe, na labda anazungumza yule mama haumkumbuki, alikuwa jirani yako kwenye kikao 19, hii ikaondoka, kesho ni Ramadhani. Mwenyezi Mungu anaona katika tekniki zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, nani anaondoka kabla, nani amebakiza siku ngapi, nani ni vile, anaona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vikao kama hivi tudiriki takrima ya Allah kwetu sie. 12 namba 29, si miezi michache tu. Na mimi ndio nilikuwa imamu wa swala ya jinaza, dada yetu yule, alafu ghafla analeta na kitoto chake bado kimezaliwa kidogo mbele ya mama yake. Takbira ni Allahu Akbar, baba na mtoto, situmezika hivi. Dada kule nyuma, ukikaa unajifikiri maisha yakoje ya yule mwenzangu kule kaburini. Unaona mtu bado uko na hizi fursa, mjali sana Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala, sipoteze, hapana. Tumikia haya mashehe wanaeleza, mjali sana Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi siendi mbali, ni kuacheni tu na hadithi moja au athar ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu amridhie na baba yake na masahaba wote wa Mtume kwa ujumla. Abdullah ibn Abbas anasema mtu ambaye alikuwa amekaa na Abdullah ibn Abbas, huyo anaitwa Ata ibn Rabah, mwanafunzi wa Abdullah ibn Abbas. Maana amekaa hapo kwenye hicho kijiwe, mwanafunzi na mwalimu wake. Ata mwanafunzi, Abdallah mwalimu. Abdullah ibn Abbas anasema kumwambia Ata mwanafunzi wake maneno mazito sana, ala uriyaka mra'atan min ahli aljanna. Ata, nikuonyeshe mama katika watu wa peponi. Wa jambo likubwa sana hilo sheikh, nikuonyeshe mama katika watu wa peponi, bado yuko hai anatembea duniani. Abdullah anamwambia kijana wake, hapana, nani, usingoje hata kunionyeshe, singoji kuniuliza.
Abdullah ibn Abbas anamwambia hadhihi almar'atu sauda, huyu mama unamuona anapita mweusi, si mama Mwarabu. Huyu mama unamuona kidunia yuko chini sana. Huyu mama ametupita hapa mweusi yule anakwenda, ni mama katika watu wa peponi. Subhanallah, subhanallah. Na hii ni moja miongoni mwa kheri. Wanazuoni wanasema pepo wameigawiwa watu sampuli mbili. Kuna wale ambao wametajwa na kuashiriwa kwa dalili za uwazi kutoka kwa Mtume Muhammad sallam, fulan min ahli aljanna, katika watu wa peponi. Na kuna wale ambao wamejumuishwa mwenye maneno mengi ya Allah subhanahu wa ta'ala, alivyoitaja pepo pepo pepo, kisha akamalizia uiddat lilmuttaqin, wameandaliwa hiyo pepo wacha Mungu. Hawajatajwa na Mtume, lakini sifa zao wakidumu kwenye ucha Mungu wameandaliwa pia hiyo pepo. Mwenyezi Mungu atujalie katika wacha Mungu. Ni kuonyeshe mama katika watu wa peponi, hadhihi almar'atu sauda, huyu mama mweusi. Ata amekaa anatoa macho. Ibn Abbas anaendelea anamwambia atati nabiyya sallallahu alaihi wasallam, huyu mama siku moja Ata, huyu mama alimjia Mtume juu lake rehma amani, alimjia Mtume faqalat, huyu mama akasema kumwambia Mtume, inni usra'u, Mtume wa Mungu, mimi hapa unaniona nina gonjwa la kuanguka. Kuanguka si ndio anaita kifafa? Na gonjwa la kuanguka. Inni usra'u, mimi ninaumwa na gonjwa la kuanguka. Wa inni atakashafu, na mimi ninapoanguka Mtume wa Mungu nguo zinaniruka, fahamu inakuja kurudi, labda paja liko wazi, wamenistiri kwa nguo sio yangu, dalili ya kuwa nilibakia wazi. Atakashafu, nguo zinanivuka na kuwa sijitambui. Fad'ullaha li, Mtume wangu nimekuja uniombee kwa Allah, nina mtihani mkubwa, nimekuja uniombee kwa Allah, hilo tatizo liniondoke, liniepuke. Mtume anamtazama huyu mama, gonjwa zito sana. Mtume akamwambia, inshiti, ikiwa utataka, da'autu llaha, nitamuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yuafiyaki, Mwenyezi Mungu akuepushe kama utataka. Mama, una khiari mbili, moja kati ya mbili, uko huru. Kama utataka sawa na ombi lako ni muombe Allah, na nakupa dhamana Mwenyezi Mungu atakuafu na hilo tatizo litaondoka. Wa inshiti, khiari ya pili, iwapo utataka, sabarti, ni wewe kusubiri gonjwa lako hilo, udumu nalo, uendelee nalo mpaka kuingia kaburini, uko nalo, wala kiljanna, na una pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Khiari mbili. Huyu mama akatazama, akamwambia Mtume wangu, nitasubiri, bimaana acha niendelee kuanguka, lakini niipate pepo ya Allah. Kama kuendelea nalo ni pepo, basi nitasubiri, lakini niipate pepo ya Allah. Wamemaliza. Huyo mama kabla ya kuondoka akamsogelea tena Mtume akamwambia, Rasulallah, Mtume wa Mungu, inni atakashafu, gonjwa nimekubali nibakie nalo medam kuna pepo, lakini sasa hili la kuanguka alafu nguo zinanivuka hili, nikianguka na kuomba niombee kwa Mungu nianguke vizuri, mwili usibaki wazi, nisitirike kwa sitara ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atakashafu, gonjwa nibaki nalo na pepo, lakini nikianguka Allah nisitiri, nguo zisiniruke. Mtume anamwombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi muttafaqun alayhi, al-Imam al-Bukhari na Muslim. Unaona ndugu yangu, sawa na muda Tuweke mstari chini ya hayo maneno wa inni atakashafu. Tatizo langu lingine, nikianguka nguo zinaniruka na kuomba niombe kwa Allah hilo Mungu anisitiri, atakashafu zinaniruka. Hapa ndipo ninalenga sawa na alama za nyakati, sawa na alama za nyakati. Kwetu hapa tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, sijui lakini sidhani kama kwetu yamefika, ila mwenye mitandao yapo, mwenye mitandao yapo, labda ulimwenguni. Kwetu sidhani kama yamekwisha fika, labda ulimwenguni. Tizama, mama anaomba atakashafu, nguo zinaniruka, niombe Allah nisitiri, nikianguka nianguke vizuri. Subhanallah. Leo dada unamkuta hapana, hiyo huyu mama kaanguka, fahamu kwanza hana hata nguo zikiondoka na hivyo hawezi kuadhibiwa kwa hilo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu na akili zake timamu anajipembua nguo zake, shekhe. Alama za nyakati ulimwenguni. Nimesema sidhani kama gonjwa hilo au lipo nyumbani, lakini tunaona kwenye mitandao. Unaona mwenyewe na akili yake nguo anapembua, anatoa mwenyewe na akili yake, labda na mtu wa kumrekodi ameleta, anamrekodi. Subhanallah. Halafu atarusha ulimwenguni, unamuona mtu kama alivyozaliwa. Ulimwengu tumo ndani yake shekhe, unajiuliza ni dunia gani tumo ndani yake leo? Mtu kama alivyozaliwa mwenyewe kwa khiari yake, na labda si ajabu ukimtafuta huyo unamkuta ni Muislamu kwa baba na babu, kwa mama na bibi, Muislamu. Yomo ajipembua mwenyewe nguo zake. Ndio nikasema kiongozi wangu alivyoniuliza nikiwa huko safarini, shekhe, mada yako nini? Haraka haraka nikamwambia tu andika mada yangu, Allah akulinde. Ndio nilikusudia. Haki Allah akulinde na hilo. Binti yangu, dada yangu, mama yangu Muislamu, Allah akulinde na uenda wazimu huo. Huo ni uenda wazimu shekhe. Binadamu mwenyewe kujitoa nguo zake, kukaa na labda simu lake imeliweka akajirekodi, yuko kama alivyozaliwa. Halafu sio mambo yanaishia hapo, sawa na alama za nyakati duniani, ala mustawa dunia, kwa mustawa wa dunia, duniani watu wamuone. Ndio matatizo makubwa shekhe. Dada, mama, kwa kuyafanya hayo mtu kuwa na mtazamo wa mbali zaidi. Leo ninayafanya haya ni mimi, na kesho sawa na dunia inavyokwenda, nimefikia naitwa sasa mama wa wakina fulani, na labda mabinti zangu sasa wanaolewa, naitwa mama mkwe wa fulani. Lakini hivi ulivyojirikodi vimo ndani ya simu za watu shekhe, na kuna wengine hatari sana, labda simu itafuta na hivyo na nini, amekwenda kaseti mwenye kompyuta yake akaweka ile, imehifadhika, mwenye memory ya kompyuta imehifadhika, akaiweka ile. Watoto wanakuwa, mabinti wanaolewa, na labda umekuwa mama ndani ya jilbabi lako, na hivyo yale ulisahau. Haya, shekhe wangu amezungumza tauba. Tizama kisaikolojia utakuwa na hali gani wakati wewe umekaa sasa ni mtu wa tasbiha, umetulia sana, lakini hilo linarushwa tena duniani. Yule wa ile miaka, mkwe wako ambaye kisha kuoea binti anaona muwili wa mama mkwe wake, visa vyake vya muujana. Tizama, mama mkwe ndiye huyo. Binti yako unamweka katika mazingira sintofahamu. Tatizo dogo vijana wa leo, kwani we ni mtu gani? Si nyumba chafu tu, mama yako si ndo huyo, yuko mitandao, nyumba malaya malaya tu. Unajikuta umenani mambo ya ajabu sana shehe. Unatengeneza mazingira ambayo athari yake inakwenda mbali zaidi, lakini mtu hajielewi.
Tizama mbali zaidi, itafikia wakati unatazama, ya laita kama ningemiliki dunia na vilivyomo, nikasakata kila nyumba ambayo mna ile picha yangu, nikainunua kwa thamani kubwa, wakaipoteza duniani, na havitowezekana. Sasa mtu lazima afikirie huko, kwa nini mtu kwenda mwenye uenda wazimu wa namna hiyo? Binti, mama, chukua tu nani, mimi ni Muislamu. Unaweza ukaolewa, penzi limewiva, mume ndio huyo, na yeye kwenye dini ana matatizo matatizo. Kaa hapo ni kurikodi, mke wangu, naona nikisafiri na kukumbuka wakati, lakini kwa nini kukumbuke nisikuoni tu kabisa? Kumbe ni kurikodi nikisafiri, naweka hata simu namuona mke wangu, we unakaa hapo unajitikisa huko kama hivyo na nini, unakwenda. Lakini hekima inasema mpende mpenzi wako kiasi cha kumpenda, kuna siku moja atakuwa adui yako. Usimalize yote kiasi, kuna siku atakuwa adui. Kama ulimalizia utajuta, unaombaga hata afe huyu kabla hajavumbua yote ambayo nilimwambiaga ya kwangu. Kwa hiyo kuwa na akiba. Unaona? Yule mume sasa kumetokea jambo, hauoni adui ila huyo, ujumba umevurugika, lakini ana vya kwako ndani ya simu zake. Tuwe na tahadhari zote hizo, tuwe na tahadhari. Ni kurikodi, mimi ni Muislamu, mapenzi yetu yawe na mipaka, lakini mimi Muislamu. Licha ya huyo labda kuyatoa ulimwenguni, si kuna simu kaka kupotea. Mtu atasema labda simu imendondoka ina makode na nini na hivyo. Shekhe, weka kode zile zimewekwa na wateknisie wa China. Kode kuna wenyewe wanazifungua. Kwani si zimewekwa na binadamu tu? Kuna binadamu mwingine anakuja fauka kulli dhi ilmin alim, juu ya mjuzi kuna mjuzi anazifungua. Simu limedondoka, wamefungua kode na hivyo zile kode, aibu zako hadharani na nini. Sawa na alama za nyakati, twende na dini yetu, sisi ni Waislamu. Mama huyu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakashafu, nikianguka sawa, lakini nguo zinaniruka. Anasikitikia hili. Mama, Mwenyezi Mungu amekulinda, Mwenyezi Mungu amekuhifadhi, Mwenyezi Mungu amekusitiri. Hebu niulize ulizo kaka, anapofishwa mwanamume sanda yake kisheria fiqhi, shuka ngapi kwa mwanamume? Shuka tatu. Shuka tatu kwa mwanamume. Hiyo tunafunika ya kwanza, tunavuta ya pili, tunafunika ya tatu, shuka tatu zimeenea tayari. Anapofishwa mama kwa nani ya haraka haraka, shuka tano mama, shuka tano. Shekhe, Mwenyezi Mungu amekunani sana, shuka tano. Alafu unajipembua, Mungu kakuweka mwayo mazingira, uheshimike ukiwa hai na uheshimike hata baada ya kufa. Shuka tano. Mtu anajipembua, anabakia wazi. Anapopelekwa huyo maiti kule Manda kaburini kwa mwanamume, shekhe, tumemfikisha kaburi lake hilo liko tayari, mwanandani ndio huyo yuko tayari, jamani, leteni mwili, leteni maiti. Wanasogeza maiti ya mwanamume kule kaburini, maiti ya mwanamume juu ya kaburi, wale wenye kuwa ndani, tunafunika shuka, tunafunua shuka, tunafunua shuka kule kaburini. Huyu si Juma, kwa kumleta tunafunua tu shuka kwenye kaburi. Wote wenye kuwa juu ya kaburi wanaona kinachoendelea, mleleta mbao, leta majani, tuko tunaona. Unaona kaburi liko wazi. Lakini kwa Fatima, kwa Ramla, leteni maiti. Kadri maiti inavyotolewa mjeneza inasogezwa, ndo na shuka linatembea, manake na shuka linafunikwa juu ya kaburi. Wale wenye kuwa ndani tu ya kaburi kumpokea ndio wanaye umo, lakini wajua hawaoni kitu. Huyu kastirika kwa zile shuka zake tano, na kasitirika pia kimafunzo, hata kaburi lake lifunikeni. Wewe uone kama ni matatizo?
Malaika mle ndani, huyu mnamfunika, huyu si alikuwa mkosa haya duniani, nyie mnamfunika huyu. Wewe ni kama uko unasutwa na malaika mle ndani. Huyu ni wakufunikwa shuka, huyu mko mnafunika kaburi lake, huyu alijipembua duniani akajiweka wazi dunia, huyu mnafunika huyu. Unaona unakwenda wapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakusitiri na kukuheshimu katika uhai wako na hata baada ya kufa kwako. Kumbe mtu jisitiri sana. Ndio nikasema Allah Subhanahu wa Ta'ala afanye nini? Allah akulinde, Allah akulinde. Ulimwengu wa leo, alama za nyakati, tumo ndani ya ulimwengu mzito sana. Ulimwengu mzito sana, inaomba nguvu kubwa, inaomba akili kubwa, kusema mtu kujidhibiti mwenyewe na kudhibiti watu wake, inaomba akili kubwa ulimwengu wa leo. Sawa na vita ambayo iko duniani dhidi ya imani, sio vita ya maslahi ya kisiasa, vita dhidi ya imani inaomba nguvu kubwa, nguvu kubwa. Unaona, mfano mdogo, rais anapopangilia tarehe 15 mwezi wa 4 nitakuwa na msafara Muyinga, rais wa nchi. Sio kwamba tarehe 13 mwezi wa 4 ndio maandalizi yanaanza ya Muyinga. Kuna kitu kinaitwa protocol. Manake kabla ya ile tarehe labda mwezi na ziada, wako wanapanda teremka Muyinga bila hata watu kujua. Bimaana rais atakusudia msafara kule bila watu kujua. Pakoje Muyinga, rais anasemwaje, hii agenda analeta Muyinga, je inapafaa, twende tukapadurusi na hivyo na nini. Ni protocol, panda teremka mpaka ile 15 inafika, rais huyo kapanda Muyinga. Maandalizi yamefanyika kabla. Huu mfano unaupeleka kidini kwenye mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaposwali ukafikia kwenye tashahud kule mwisho, innaka hamidum majid, lakini kabla ya kutoa salamu, masahaba wanasema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yastaidh, anajikinga kwa Allah min arba, na mambo manne. Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabr, moja, Mwenyezi Mungu najikinga kwako na adhabu za kaburi. Wa min adhabi nar, mbili, najikinga kwako na adhabu ya moto. Wa min fitnatil mahya wal mamati, najikinga kwako na mitihani, misukosuko, fitna za uhai na zile za kufa. Nne, wa min fitnatil masihi ad-dajjal, na najikinga kwako na shari za shaitani huyo mbaya Masihi ad-Dajjal, najikinga kwako. Unaona hili la nne, tizama ile protocol, ndio kiongozi mkuu wa waharibifu huyo Masihi ad-Dajjal. Wewe huoni protocol leo? Alama za nyakati hazikuonyeshi kuwa kuna vita kubwa sana duniani leo. Ni maandalizi anaandaliwa shaitani mkubwa. Vile vile rais shaitani anaandaliwa, protocol inatayarisha namna ya kuwaua imani za watu. Manake kiongozi aje asipate usumbufu mkubwa, watu wamekusha kufa kufa kiimani. Protocol inafanya kazi. Si leo shehe, fuati mitandao, alama za nyakati. Uganda, rais wa Uganda kwenye meza, mswada ndio wa mashoga, na shinikizo linakuja, bana wewe ukisaini ilokuwa unayakataa hapo kwako utakiona, na misaada yetu tutaziwia. Kamera za duniani ziko zinamtazama. Kuja kwenye meza anaambia nipeni huyo msaada wenyewe. Kalamu, ushenzi wa namna hii hapa kwangu hakuna. Ziwieni misaada yenu pote ile mbali. Unaona protocol ziko zinatumika. Ni Uganda hapo. Sio Uganda, ni hapa kwetu nchini hapa. Rais wetu amelisemea pia hilo ushoga wa protocol. Kama hufanyi utakiona. Vile vile Masihi Dajjal, kama hunikubali kuwa mimi Mungu na hivyo utakiona. Ile ile agenda. Sawa, tunakwenda. Uko wapi katika kulea imani yako na kujiweka sawa? Kunahitaji akili kubwa na nguvu kubwa. Dunia iko kwengine, dunia hii iko kwengine. Ndio ushoga, ushoga ambapo ni jambo shekhe linaweza kutusumbua hata misikitini, hatusumbua hata misikitini. Unajua Kutusumbua vipi? Watu swala hiyo, wakina mama ndio wako huko juu huko, wanageuka wanamuona pembeni yao baba amekaa na ndevu zake, na yeye huyo kwa akina mama. Hey, imam, mwanaume umetuingilia huko. Ah, mimi sio mwanaume, mimi ni mke wa fulani. Wewe ni kama tatizo hili. Unaona ushoga tatizo lake litatusumbua hata misikitini. Mimi ni mke wa fulani. Imam, wewe ni mke wa fulani, mbona mwanaume? Unaona matatizo. Matatizo shekhe. Eh? Kinyume chake vile vile mkampokea mama huku kwa wanamume akakwambia mimi ni mwanamume, mimi sio mama, mimi ni mwanamume. Dunia kwenye iko leo, akifikia miaka 18 yuko huru kujigeuza maumbile, kuchagua anataka kuendelea kuwa mwanamume au kujigeuza mwanamke. Dunia leo inaweka saini kwa shari na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mtu atazame imani yangu na familia yangu ninailea vipi? Mbona mawimbi yamekuwa makubwa zaidi? Tunakwenda wapi? Ndio hii imani tutapata salama mbele ya Allah. Inaomba nguvu kubwa na akili kubwa, watu kujiandaa, kujiweka sawa, kujiweka sawa. Mama, dada, nimesema katika mada yangu, Allah akulinde na haya mapotofu ya namna hii, ili mtu ajikute kwenye imani yake anakwenda salama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namalizia, tizama dunia kwenye imefikia leo. Unaona simu hili, kila mtu kwenye simu lake, labda wachache utakuta ana kodi. Na leo kumekuja teknolojia, kuna simu kode ya simu yake ni uso wake mwenyewe. Si iko shekhe? Kode yake sio kwamba ataka vidole ya nani, nikiitazama tu inafunguka. Na ukileta we uso wako haikubali, sababu ni mimi ndo mwenye nayo. Kode yake ni uso wangu mimi. Imekuja leo hayo wameyahamisha katika kupotosha kimalezi. Kimalezi kuna vyombo vinaitwa tablet, watoto wanavitumia. Mtu anatumia mtoto tablet ya kuchezea, yote nani, uzungu uzungu mwingi umekwenda bila kutazama tahadhari. Kile chombo wakaweka eko baadhi ya mambo ambayo ni makubwa kwa yule mtoto, mambo ya watu wazima chumbani wakayaweka huko. Mwenye tablet ya mtoto, mtoto wadogo ma we baba umekaa kule unakaona katokako kamekaa kanacheza na tablet huku na hesabu, kamezubaka na watizama wazazi, kamekaa mdomo wazi. Ule mtoto nini, ni mbona achangamki kama kawaida? Kako kanazubaa, kanatizama, kanazama tablet yake, kanageuka kule. Kuna vitu gani? Huyu mtoto imeshikwa na kitu. Baba we ukija ukisogea tu kivuli chako haujafika hata vizuri, inarudia kwenye game za mtoto za utotoni za kawaida. Tizama hawa jamaa gisi walivyo shekhe, kwa sababu uso wako wewe sio wa hayo hayo tumeandaa, tunawalenga watu rasmi. We unakuja kuchungulia nini? We tulikusha maliza, tunataka uso wako ka bwana mdogo ndio kaone hayo. Unaona? Mbona ni vya kawaida? Unarudia kwenye meza yako unakaa, lakini ukiondoka tu yanarudi. Kale katoka kanatizama, kanawatizama, kanatizama, kanadua. Ona ulimwengu kwenye umefikia leo. Ulimwengu kwenye umefikia. Vita ni kubwa na mapambano si mepesi shekhe. Inaomba mtu namna gani analinda imani yake, namna gani akili yake inakuwa kupambana na haya mawimbi, vipi navuka salama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hali inakwenda niyo. Kwa hiyo mama, dada, Mwenyezi Mungu akulinde, Mwenyezi Mungu akuhifadhi, Mungu alinde nyumba zetu. Unaona, kuingiwa na uchafu wa namna hii ndani ya majumba, ili tuvuke salama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al Amnu TV.